Profesa Patrick Ndakidemi atafuatiwa na Mheshimiwa Ahmed Abdul Wakil Ahmed, atafuatiwa Mheshimiwa Joseph Kamonga ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika mpango huu wa tatu wa miaka mitano wa maendeleo wa mwaka 21 22 mpaka 25 26. Nianze Mheshimiwa Spika kwa kumpongeza sana Waziri wa Fedha na Mipango pamoja na mwenyekiti wa kamati wa bajeti kwa wasilisho zuri sana walilotoa hapo jana. Mheshimiwa Naibu wa Spika, katika mpango wa maendeleo ambao waziri aliwasilisha jana una vipengele vitano ambavyo wanalenga kuvitekeleza. Na mimi nitajikita kwenye eneo la tano katika ule mpango, na eneo hili ni lile linalozungumzia kuendeleza rasilimali watu, ambapo serikali inategemea kuanzisha programu za kuendeleza maarifa na ujuzi kwa kuwasaidia vijana wetu kuanzia ngazi ya elimu ya awali mpaka vyuo vikuu. Kuna tatizo hapo Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi nitalenga kwenye hili na nitaangalia mchango wa vijana kwenye kuchangia kwenye pato la taifa kwenye sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiojificha kwamba kilimo ni kitu muhimu sana, mifugo na uvuvi ni sekta muhimu katika maendeleo ya nchi yetu, na karibia kila mbunge aliyesimama hapa leo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, amelisema hilo. Na nafasi ya vijana kwenye kilimo sasa hivi sio nzuri sana. Vijana wengi hawashiriki kwenye kilimo. Wanaoshiriki kwenye kilimo, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ni wazee ambao wameshachoka. Wazee wameshachoka na hawajaacha urithi mzuri kwa vijana wetu kushiriki katika hizi sekta. Kwa hiyo programu hii ya serikali nilitaka nishauri ni programu muhimu sana kama tutashirikisha vijana, kama tutasaidia vijana, tuwafunze vizuri ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye kuboresha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, waweze kuchangia kikamilifu katika pato la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wanaomaliza darasa la saba, kidato cha nne, sekondari kidato cha sita, vyuo vya kati na vyuo vya juu, wengi wao wakimaliza, pamoja na kwamba ni watoto wa wakulima, wafugaji na wavuvi, wakimaliza masomo hawaendagi kwenye kulima. Wanakimbilia mijini, wanakwenda kuendesha bodaboda, wanakwenda kuwa wamachinga, wanakwenda kuajiriwa. Kwa nini wanafanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika? Wanafikiria kabisa kwamba kilimo, ufugaji na uvuvi ni kazi duni, kitu ambacho sio sawa kabisa. Kama serikali itawekeza na kufuata ushauri ambao nitatoa leo hii hapa, nina hakika tunaweza kuwahusisha vijana wetu katika hizi sekta ambazo nimezitaja, na watatoa mchango mkubwa sana katika kukuza. Sasa nitoe ushauri kwa Wizara ya Elimu na TAMISEMI ikiwezekana. Rais alivyokuwa anawaapisha makatibu wakuu na viongozi wa taasisi za serikali, alielekeza tubadilishe mitaala. Alisema mitaala ibadilishwe, tuwafundishe vijana wetu, tuwape stadi ambazo watakwenda wakitoka pale wajiajiri, wafanye vitu vinavyoonekana. Yaani mtu akimaliza darasa la saba awe na skills za kumsaidia kwenda kuzalisha, akimaliza form 4 iwe hivyo hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishauri Wizara ya Elimu ibadilishe mitaala, ifanye kilimo, kilimo kitajumuisha kilimo, mifugo, uvuvi, liwe ni somo la lazima kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Na tukifanya hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, tutawafundisha hawa vijana kwa vitendo, tutaweka components nyingi. Nimesema kwenye hiki kilimo, nitakuwa nasema kilimo kitakuwa na hivyo vitu ambavyo nimevitaja. Tutawafundisha ujasiriamali na ubunifu wa miradi ya kilimo kwa vitendo. Mimi niwaambie ni kwa nini mimi ni mtaalamu wa kilimo, ni kwa nini nilienda kilimo. Hii kitu niliipata shule ya msingi. Kuna siku tulikwenda kwenye study tour kwenye kituo kimoja cha utafiti wa kahawa kule Lyamungo, nikaona walivyopanda kahawa kwenye mistari, mahindi kwenye mistari, maharage kwenye mistari, nikasema hapa hapa mimi nakwenda kusoma kilimo. Na mimi leo hii ni mtaalamu wa kilimo na nimeshatoa mchango mkubwa sana kwenye nchi hii, kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo kama tutabadilisha mitaala yetu, tuhakikishe kuanzia Elimu za awali, hii programu ya serikali ambayo Mheshimiwa Waziri amepresent hapa, kuanzia zile programu za awali tunafundisha vijana wetu kilimo na kuhakikishia watakapotoka pale watakwenda kujiajiri na watafanya vizuri, watachukua urithi wa wazee ambao sasa hivi wengi wamechoka na hawawezi kulima tena. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kilimo masoko yapo, mahali pa kuanzia. Kijana akijiingiza kwenye kilimo, akilima mahindi, akilima mboga, akilima mpunga, akizalisha mchele, fuso huwa zinakwenda mpaka vijijini kuchukua haya mazao kule. Kwa hiyo mahali pa kuuza kwa kuanzia sidhani kama ni shida kubwa sana. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa Wizara ya Elimu, mlizingatie hili, tuwafundishe vijana wetu kilimo ambacho nimeshasema kilimo kinabeba vitu vingi tu, ili waweze kujiajiri watakapomaliza darasa la saba na waachane na yale mambo ya kwenda kufanya umachinga, kuendesha bodaboda ama kuajiriwa kwa watu wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hilo, nafikiri ni wakati sasa wa serikali kuanzisha programu maalumu kila wilaya kwa ajili ya vijana wetu. Na hizi wilaya zitenge maeneo ya kutosha kwa ajili ya vijana. Haya maeneo yatatumika kama block farm zile ambazo Mheshimiwa Bashe amekuwa anasema, tuwapatie maeneo ya kulima, maeneo ya kufuga, maeneo ya kuanzisha visima vya kufugia samaki. Na kwa kufanya hivyo watakuwa wamejiajiri baada ya kupata hizi stadi kule shule ya msingi na shule za sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, tukishatengeneza hizi block farms, kwa mfano tukienda kule Kilimanjaro, wale wazee wangu kule kuna mashamba mengi yametaifishwa, mashamba ya ushirika. Na washauri ikiwezekana yale mashamba badala ya kupiga kelele wanatumia vibaya, tuwape vijana walime kwenye hizi block farms. Vijana walime kwenye haya mashamba ili wazalishe na waweze kuondokana na umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hizi block farms itakuwa tukishakuwa nazo itakuwa ni rahisi kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Itakuwa ni kitu kirahisi sana, tutaweka miundombinu ya umwagiliaji na vijana wanaweza wakavuna mara 2 hadi 3 kwa mwaka. Na nitatoa mfano kidogo tu. Kijana akilima mboga ekari moja, tuseme umelima nyanya, una uhakika wa kupata milioni 22. Kama umewekeza, nisikilizeni vizuri jamani, ekari moja ya nyanya unaweza ukapata milioni 22. Na hapo ukitoa milioni 1 ya kununua pembejeo, mbegu na vitu vingine, unabaki na milioni 21. Kuna kijana atakayekwenda kuwa machinga kweli? Huo ni msimu mmoja, na ukilima misimu miwili ni pesa nyingi zimekaa zimelala, ambazo naomba tusaidiane ili vijana wetu wajiingize kwenye hii miradi ya kilimo na waweze kujipatia pesa, waoe. Vijana wengi sasa hivi ukimwambia wewe, anakuambia maisha magumu bwana, ni wewe nitampa nini? Lakini pesa zipo kwenye kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, vile vile wakiwa kwenye hizi block farms wanaweza wakapatiwa huduma za ugani, watafundishwa namna ya kuzalisha vizuri, wanaweza wakapatiwa mitaji na mikopo. Itakuwa ni rahisi sana kuwasaidia hao vijana wapatiwe mitaji na mikopo. Nitatoa mfano tu, kuna maeneo mengi ambayo yana pesa ambazo vijana wanaweza wakazi access na wakafanikiwa. Kuna ile zile pesa mfuko wa halmashauri 4% ambazo huwa zinatolewa, vijana wanaweza wakazipata. Kuna Benki ya Kilimo ya Taifa inaweza ikawasaidia hao vijana. Kuna mfuko wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo ipo, inaitwa Self Microfinance Fund. Kuna mfuko wa pembejeo wa taifa, wenzangu wameshausemea hapa, ipo. Kuna mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali upo. Kuna mfuko wa maendeleo ya vijana Youth Development Fund upo. Kuna mfuko wa Mheshimiwa Rais wa kujitegemea Presidential Trust Fund upo. Tukiweza kuwaunganisha vijana wetu na hii mifuko, tukiwapa maeneo, Mungu atupe nini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika? Na hakika vijana watazalisha kwa uhakika na tutawatoa kutoka hatua moja waende hatua nyingine. Haya mambo ya kwenda kuwa wamachi, tukishafanikisha hilo, pia ni rahisi kuwaunganisha na masoko ya ndani. Tumeshaona jitihada za Wizara ya Kilimo kwenye kutafuta masoko. Kwa mfano sasa hivi wanaotaka kulima soya, soko lipo China. Wanataka kulima mihogo, serikali imeshatafuta soko China. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida kubwa sana ya soko. Na wakishaanza kuzalisha, Ni rahisi kuwaelekeza pia wafungue viwanda vidogo vidogo, waongeze thamani kwenye mazao watakayolima pale. Kwa mfano, wanaolima mchele, wanaolima mpunga, wakishakoboa mchele, badala ya kuuza raw rice wanaweza wakafanya packaging. Wanaolima mahindi wanaweza wakasaga wakapaki. Wanaolima nyanya wanaweza wakasaga wakakausha wakapaki, wakawa wameongeza thamani. TBS ikawasaidia vijana, watakuwa wameanzisha viwanda vidogo vidogo kwa kusaidiana na SIDO, na tutachangia kikamilifu kwenye uchumi wa taifa hili.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hilo, naomba kuunga mkono hoja.
Shukrani sana. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.